Sikuoni usiku na kuwa mrefu my baby, penzi lako ni la mbali, ni mwenzako lanipa kiwewe, nitasubiri.
2025 ni mwaka ambao kila mtu ameupania na kuna namna fulani hivi kila mtu anataka afanikiwe kwa mwaka huu, huku watu wakiwa wanapambania ndoto zao, lakini wapo wale ambao wapo kwenye long distance relationship. Na track hii by the way imekuwa ni mojawapo ya track ambayo imekuwa ikiwaliwaza walio wengi ambao wapo kwenye hali ile ya kuangaikia mapenzi na kadhalika. So ni takriban kilomita 11,421 kuifikia Montreal ama Montreal ya pale Canada ukitokea Kigoma, Tanzania. Mimi ni Mr. 911, karibuni sana. Alaska ni moja ya msanii ambaye anakuwa anafanya vizuri sana kwenye kipengele hichi cha kuumizwa na mapenzi, lakini ndani za ndani zile zinaeleza kwamba track hili bwana aliloliachia hivi punde limeweza kubuma pale YouTube, na sio kubuma. Je, sababu ni zipi ambazo zimepelekea track hili kubuma? Tumeweza kufanikiwa kumpata mzee mzima Alaska na ana mengi ya kutuelezea, so wacha tumwachie muda alafu tumpe na maswali mawili matatu tuweze kujua ambapo mambo vipi Alaska, na tunaomba utuoneshe ushirikiano. Kwanza pongezi kwa kazi nzuri ambayo umeweza kwenda kuifanya by the way, bonge la kazi ambayo imeweza kwenda kutrendi. By the way watu wengi pia wameweza kuappreciate, lakini mimi nataka kujua ni story gani ambayo imejificha kwenye track hili, maana ni kama sielewi elewi hivi.
Asante sana bro, asante sana. Kitu ambacho kimejificha ndani ya hii kazi na ambacho watu wengine hawafahamu ni ngoma yangu ya kwanza mimi kuwahi kufanya, afu ikawa na majanga mengi, ikakutana na changamoto nyingi nyingi sana. Picha linaanza kipindi mimi na maapproach ndugu zetu tufanye kazi, palikuwa na makona kona mengi japokuwa ni mtu wangu wa karibu sana, lakini palikuwa na makona kona mengi sana. Kumrazi, sasa na kikubwa zaidi sana, tuseme changamoto iliyo kubwa sana kwenye swala la audio, ndio kipindi kile masuala ya mtandao ilikuwa kidogo yanasumbua huko camp. Yani mtandao ulikuwa haubani sawa. Alafu tena ukija kuangalia kingine kikubwa, ndio kipindi wao walikuwepo studio kwenye kuandaa ngoma ya kumrehemu nani producer Source. Unaona? So palikuwa vingi vingi sana kwenye kuandaa audio. Yeah, ndio kitu ambacho kingine watu hawafahamu. Tukija kwenye masuala ya video, video ipo lakini mimi sijashuti na nafikiri pia wao pia kule hawajashuti. Unaona? Wao pia kule hawajashuti. Hiyo na yote kutokana kwa sababu nafikiri wako nasubiri mimi nimalize then wao washuti because
Hivi track hii ilitarajiwa labda itatoka lini, labda na mwezi gani, ambapo nahisi kama imechukua muda mrefu, maana ulikuwa umetangaza ujio wako na comeback kubwa, lakini kulionekana kuwa na sintofahamu fulani hivi, track likawa limechelewa kutoka, na ni kama Dogo Zuu pia naye ameisusia kuifanyia challenge video hii, na ukizingatia pale YouTube ni kama ngoma imebuma fulani, viewers kama 300 na ushare hivyo wanaendelea pale kutiririka.
Ngoma ilitarajiwa kutoka ilikuwa mwezi wa 10 ya I guess ilikuwa mwezi wa 10 hivi, kati ya mwezi wa 10 na 12. Sema tu kidogo nilikumbana nayo masuala ya magonjwa, nikaugua, nikalazwa, nikaahirisha safari ya kuacha ngoma. Tena kaja kuchukua picha, misiba ilikuwa ni mingi sana, ilikuwa yamejaa sana, so nikawa nashindwa jinsi gani ya kutoa kazi kipindi uzito upo kwenye majonzi, afu mimi ni wa kwanza kuachia kazi zangu. Nikaona si poa, si jambo jema. Unaona? Kwa nikawa nairisha irisha, pakitokea msiba unakuta nairisha. Lakini miezi iliyopita ndio ilitarajiwa kutoka ngoma. Yeah, viewers wameshuka, wapo chini sana of course, yeah. Na siwezi sema kwamba eti nashangazwa ama napenda, hapana. Ila ni vile tu kwamba pengine kwa sababu nilikaa kimya sana kwa muda siachi kazi, so na ahadi zilikuwa nyingi afu sitimizi.
So wakaamua kupotezea kwa sababu niliwaahidi sana, afu tarehe ambayo nilitarajia kutoa labda pengine walisusia. Ila nashukuru kwa sababu ni kitu ambacho kipo real, sijafake wala nini. Mdogo mdogo tu tutapush. Na naamini ujio wa video pia wataipokea, watapokea kwa uzito. Na kuhusiana na Yesu kususia kama unavyosema, mimi sijui kwa nini hajafanya hizo challenge. Sijui kwa nini hajafanya challenge. Kwa maana niliwajuza kabla hata sijatoa ngoma, nikamwambia basi bro, nataka tusaidiane kupush kazi na nini. Wakasema poa poa. Wakawa tena busy na masuala ya hizi show zao hizi. Kwa ikawa ndo hivyo tu, wakawa wamepotezea. Unaona? So hata tu kusoma so kwamba eti hata kufanya tu challenge ni sidhani hata kama link wamezishare ama wamezipublish kama wanavyofanyaga kama kawaida yao ya lebo, sijui. But so mbaya, so mbaya so far, ngoma inasikilizwa na imani tu itafika sehemu. Yeah.
Tumemwona Dogo Zuu amefanya challenge by the way na ya kusupport wimbo, lakini hatujaona nguvu kazi kubwa ambayo Dogo Zuu anaionyesha kuendelea kupromote wimbo huu kama tulivyomzoea. Ukilinganisha na zamani, Dogo Zuu alikuwa ni mtu ambaye akikaa kwenye kazi ya mtu anapush, lakini cha ajabu ni kwamba surprisingly tumeweza kwenda kuona ameweza kufanya challenge mpya na Nyagomen, ambapo akiendelea kupromote wimbo wao mpya ambao wanaotarajia kuuachia hivi karibuni. Labda hii ilitokana na nini? Labda kuna mambo yoyote ambayo hayako sawa, labda nini na nini, nini kinaendelea hapa kati? Alaska Boy, tunaomba tujibu kupitia hili.
Mwanangu, yani hapo ndio kilichonishangaza sana. Ndio kitu ambacho kilinishangaza sana. Anajua kwamba tumeachia kazi na kazi ilikuwa nitaji kwamba ipate wakati afu nipate video support yao kubwa kutoka kwao. Lakini nilichoambulia ni video ambayo walipost. Tena tuseme kwamba kama vile walivyoona mimi na promote kazi, kazi ishatoka out kwenda imeshakuwa out, ndio wakawa sasa wakaona sasa washoot video moja tena ni ya haraka haraka. Ukitizama tu ile video tu, Dogo Zuu mwenyewe sijui kama ndo kama amezingatia lyrics au vipi. Kuna muda kama ana sita, sijui kama anakuja kama anakataa hivi. Lakini mimi siwezi kuwajaji sana, unaona, kwa sababu mimi najiamini, najikubali na naamini kazi yangu itafika tu sehemu yoyote ile. Ni swala la muda tu, ni swala la muda. Na acha promote tu kazi yao ambayo wao wametarajia kutoa sasa hivi. Unaona. Ila nachoamini ni kwamba tu kwamba kazi yangu mimi itafika sehemu. Itafika sehemu na ya kwao pia itafika sehemu ambako wao wanajua. Unaona. Ila kitu ambacho kinishangaza ni hicho tu kwamba tupo kwenye kazi ya mimi na yeye, tumeachia kazi mimi na yeye. Afu cha ajabu anafanya challenge ya wimbo mpya. Ilikuwa surprise sana bro, ilikuwa surprise sana, lakini sio mbaya, sio mbaya. Unaona? Sijui ratiba zao zilikoje, walikuwa wamepanga nini sifahamu. Lakini samani lakini nilishangaza tu kuona wamecheza kazi. Yeah. Mimi nitakachosema ndio hicho tu. Kilinishangaza pia. Na sikupenda kujaji kwa sababu najiamini na na imani kwamba kazi yangu itafika tu kwa nguvu yangu. Japokuwa ni kwa uchache, lakini ngoma yangu itafika sehemu.
Na labda pia tujue video ya wimbo huu inakwenda kuachiwa lini, ambapo kama tatizo ni kuanzia kwenye kupush, je, video tuitarajie labda itachukua mwaka mzima tena ama vipi mzee baba?
Yeah, kuhusiana na video wasiwaze sana, kwa maana hivi karibuni nafikiri naweza kuiachia. Ila tu kuna vipande fulani ambavyo vinahitajika, lakini hatujapata muda mwafaka kwenda kushoot kutokana na hali ambayo iliyoko sasa hivi huko kwetu Canada. Yeah, tupo kipindi cha winter hiki, so baridi sana yani, theluji sana, kupata wakati mzuri wa kwenda kushoot inakuwa ni tete. Ila video ipo. Yeah. Siwezi kusema soon tu kwamba kesho eti wiki kesho, ni soon tu. Yeah. Kitu kama na hicho.
Asante sana, huyo alikuwa ni Alaska Boy aka Alaska Simba ambaye anapatikana pale Canada. By the way, anafanya kazi nzuri sana na amekuwa akitrend na track zake nyingi sana. By the way, track iko pale YouTube, unaweza kwenda kuifanyia mafyekeche, kuitazama na kuisikiliza.
Wewe ambaye ulioko kwenye mahusiano, na by the way Valentine inakuja, so kuwa tayari na mwenza wako uweze kuenjoy track hilo. Kama umemisi basi jitahidi kufanya hima umsikilizishe nayo wimbo hilo. Mimi ni Mshambenga aka wakala wa umbea. Unaweza pia ukatufollow kupitia peji zetu zote za Instagram. Pia unaweza ukanifollow hata na mimi pia kupitia page yangu ya Instagram @mshambenga wakala wa umbea, lakini pia unaweza ukafollow page zetu pia za Instagram pale Alobo Vibe TV unaweza ukatufollow, lakini pia hata TikTok unaweza ukatufollow. Asante sana, subscribe ili wa kwanza kuendelea kupata taarifa zote zinazojiri mahali hapa.